Naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Leo tarehe 10 siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi, tuko huu mtaa Bunjubi, eneo la Kitunda. Tumekuja kumtembelea mama huyu. Mama huyu amepata tatizo, amezaa mtoto, mtoto ambaye ni mlemavu na changamoto. Mtoto ana shida ya mifupa, hawezi kutembea, hawezi kukaa, yani mtu wa kubebwa tu, lakini pia ana matatizo mbalimbali. Baada ya kumtembelea, tumekuja kugundua kwamba anahitaji mahitaji mbalimbali. Lakini ujio wangu wala si kwa peke yangu, nipo na kikundi cha kina mama ambacho kinaitwa Umoja na Upendo Group. Kikundi hiki kimejiorganize, ni wakina mama wa Bunjubi au wa Mabwepande. Baada ya kuona kuna matatizo mbalimbali, lakini wakajua kwamba tatizo huwa halitolewi na pesa wala utajiri, maana tatizo linatolewa ni umoja na ushikamano. Kwenye umoja na ushikamano basi kunapatikana nguvu ya kuweza kutatua tatizo lolote lile. Wakina mama hawa wameungana pamoja, wanatengeneza mmoja wao, kuhakikisha kwamba wanawasaidia wakina mama wenzao, wajane, wagane, watoto walemavu na watoto yatima. Na hapa leo wamekuja kwa sababu ya kuleta msaada na wamepatana mimi diwani wao. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba mtoto huyu ana shida kubwa na mtoto huyu anahitaji msaada. Lakini pamoja na changamoto aliyokuwa nayo, mlezi wa mtoto huyu ambaye ni mama huyu, bado maisha yake sio mazuri. Hajiwezi kimaisha. Yeye ni masikini na Mwenyezi Mungu amempa mtihani mtoto ambaye anahitaji kuangaliwa kwa gharama kubwa. Sasa basi mimi niombe wa Tanzania popote mlipo, najua Watanzania sisi tumejaliwa kuwa na upendo kama kikundi hiki kilivyo na jina lake. Watanzania sisi tumejaliwa na amani. Niwaombe, kazi ya Mungu alivyo, amejalia watu mbalimbali, lakini lengo kajalia masikini, akajalia na tajiri. Lengo lake tajiri amsaidie masikini, mwenye macho amsaidie kipofu, mwenye miguu mizima amsaidie mlemavu. Mama huyu kwa kupitia huyu kiumbe chupa na Mungu kinahitaji msaada. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, yoyote ambaye ataweza kuguswa basi aweze kumsaidia mama huyu, amsaidie malazi, mavazi, anahitajika tiba huyu. Kasema atakiwa apelekwe Muhimbili, sio ana operation yake alikuwa chuma, anatakiwa akatolewe Muhimbili. Inahitajika 600,000, lakini pia kwake ni mtihani. Pamoja kwamba mimi diwani na wananchi wangu hawa tumekuja na sisi tutaweza kumsaidia kwa pale Mungu atakapotujalia. Lakini niwaombe neema hii, kila mmoja ambaye ana uwezo wote, si lazima uwe milionea. Hata kama una shilingi 2000, 3000 utaitoa, Mungu atakujalia. Kwani Mungu alivyo, mwenye kutenda wema Mungu anamjalia wema. Ana uwezo. Watu hawa ni watu wema, wanawasaidia watu kwa kutumia visenti vyao wenyewe. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye naye akaguswa kwamba na yeye ni sehemu anaweza kusaidia watu, basi aungane kikundi hiki kuwasaidia chochote kile, ni unga, ni pesa, ni nguo. Wao kazi yao ni kutembea na kuwasaidia watu wenye changamoto. Kwa hiyo na wao pia watataja namba yao ili kama kuna mtu ataguswa basi anaweza kuwapigia moja kwa moja ili kuungana yeye kwa sababu ya kuwasaidia watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Wanawake wa mshikamano na upendo, tumekuja kumfariji mwenzetu, mwanamke mwenzetu, na tumekuja na kitu kidogo, lakini pia tunahitaji kwa Mama Samia atushike mkono kumwangalia huyu mama kama mama mwenye huruma. Tunamfahamu huruma yake, na wanawake wengine, wabunge, mawaziri waone huruma juu ya huyu mtoto. Nasi tumekuja kwa faraja ndogo tu, hatuna kikubwa, ila Mungu wa mbinguni atafanya kwa huyu mtoto.
Umetuambia wewe ndio mwenyekiti wa kikundi cha kina mama.
Ndio.
Nini hasa lengo la kikundi hiki cha kina mama? Tuambie lengo lake hasa nini?
Madhumuni ya kikundi hichi ni kusaidiana sisi kwa sisi. Na tulipojikusanya tukasema kwamba hatutaishia kusaidiana sisi kwa sisi, tunatakiwa kuwasaidia na wengine wenye mahitaji.
Ndio.
Dhumuni kubwa ndio hilo, kuwasaidia watoto wenye ulemavu kama hivi na wajane, yatima Na wengine pia sio yatima, lakini wapo ambao wana mahitaji ambayo ni muhimu wameshindwa kuyapata.
Sasa kina muda gani tangu kianzishwe kikundi?
Kikundi hiki kina muda wa miezi 6 sasa, na tumekuwa tukifanya kwa uaminifu na Mungu ametusaidia na tunamwamini Mungu atatusaidia zaidi.
Ndio.
Lakini hao wamama wanachanga fedha zao kidogo kidogo kama vile shilingi 2000 na 3000 3000, na ndio haya tunayoyafanya sasa.
Okay. Kina wanachama wangapi mpaka sasa hivi?
Tuna wanachama takribani 600.
600.
Ndio.
Hongereni sana. Umesema mama, unaitwa nani umesema?
Asante. Naitwa Joyce Joseph.
Kama nani kwenye kikundi hiki?
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hiki.
Mwenyekiti wa kikundi hiki.
Ndio.
Hongereni sana kina mama.
Asante.
Mungu atawabariki na
Karibu katibu.
Mshikamano oye!
Asante. Sisi wana mshikamano na upendo ambao tunaishi ndani ya kata ya Mabwepande, lakini kituo chetu kikubwa kiko Bunju B. Ni wamama ambao shughuli zetu tunashughulikia. Kwanza tunajijali sisi wenyewe pale ambapo tunapata kwenye misiba, tunakimbiliana na kuchangiana, lakini vile vile tunakuja kuwaona watoto wenye mahitaji kama mnavyomuona huyu hapa. Lakini haya yote tunafanya kwa sababu nchi yetu ina amani na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ndiyo ambaye anatengeneza amani ndani ya nchi hii. Lakini mshikamano huu na upendo, tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, hayupo nyuma, anatushika mkono, anatupa moyo, anatusapoti. Ndugu yetu Mwajilina Obama, diwani wa kata ya Mabwepande, amesema yuko na sisi, sisi na yeye, kwa sababu jambo tunalolifanya ni jambo ambalo tunaonyesha ni jinsi gani nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, na rais wetu Mama Samia anaweza kuiweka amani na anaendelea kuiweka amani ndani ya nchi yetu. Anatuheshimisha wamama sisi, na mpaka leo hii mama tuna nguvu ya kuweza kuja kuwasaidia wamama wenzetu, hususani wamama wenye changamoto. Huyu mama ana changamoto, mtoto wake ni mtoto mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo sisi kama mshikamano na upendo hapa tunaanza na tutaendelea tena, na vile vile tuna uzinduzi rasmi wa kikundi chetu hiki cha mshikamano na
Nilikuwa naomba yote ambaye anaweza kumsaidia mwanangu mahitaji ya bima, ya wheelchair, ya shule na pia mahitaji ya lishe.
Ndio. Sauti.
Amen.
Maana nimeenda leo hospitali ameniambia natakiwa kalazwe Muhimbili miezi Muhimbili kwa ajili ya lishe. Na pia vitamini imepungua.
Mungu atamsaidia sana.
Pole sana. Pole sana. Kwa hiyo uliambiwa gharama kama bei gani inatakiwa?
Gharama sijaambiwa, ila hapa alipo ana mshono ambaye anatolewa chuma mwakani 600,000.
Inatakiwa 600,000 kuja kutoa chuma mwakani. Ah, safi sana. Pole sana. Kwa hiyo kuna zaidi ya hawa kina mama wa mshikamano wamekuja kukusaidia kuchangia vitu kama, kuna mtu yote ambaye ashatokea tena kuchangia?
Salama kwako.
Ni mtu ndiye amewahi kutokea, ila simjui, ni mtu tu aliniona akaniunganisha naye.
Nani? Ah, hajakusaidia maana msaada wote mwingine zaidi ya kuunganisha na kikundi?
Ndio. Ah ah, hajawahi.
Okay. Pole sana.
Naitwa Muhajirina Kasim Obama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.